Okay, ni Jumatano nyingine tena ya Mdau Kijiweni na Young Lady Faudhia Simba. Nyuma kamera yupo Ramatos akinionyesha mimi hapa angavu kabisa. Ikumbukwe kwamba wiki hii ni wiki ya mwananchi, wiki ya SIMBA Day, na leo ndio kilele cha siku ya wana Msimbazi. Kubwa kuliko kwenye Mdau Kijiweni hii leo tunao wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe kwamba mwenyekiti aliweza kuachia pale madaraka yake na kumkabidhi Magori, lakini pia aliweza kumuingiza CEO wa zamani Barbara Gonzalez kwenye ile mahakama ya wajumbe. Sasa tunaye mchambuzi Julius Mtete akitueleza ujio wa Barbara na kuundwa kwa hiyo bodi ya uongozi wa sasa hivi wa klabu ya Simba.
Kuhusiana na ishu ya Barbara Gonzalez baada ya kurejeshwa akiwa kama mjumbe. Nadhani watu wengi wamekuwa wakizungumza kwamba inawezekana ikawa ni njia yeye kurudi kwenye kiti chake ambacho alikuwa nacho hapo nyuma cha CEO. Lakini tukumbuke kwamba kwenye ile bodi ambayo imeteuliwa na Mohamed Dewji, mwenyekiti ni Crescentius Magori, lakini pia wajumbe wapo kina Barbara, wapo kina Azim Dewji, kina Rashid Shangazi na wengineo. Kwa hiyo inawezekana kwa Barbara, inawezekana kwa majukumu ambayo anayo nje ya football, inawezekana ikawa inampa uhuru wa yeye kuendelea kufanya mambo yake, lakini mimi siamini sana kama anaweza akarejea ndani ya klabu ya Simba kuwa CEO, kwa sababu ukimwangalia Zubeda amefanya kazi yake kwa utulivu mkubwa sana, lakini watu wanapaswa kukumbuka pia wakati Zubeda ameteuliwa kuwa CEO wa klabu, yeye mwenyewe ndiye mtu ambaye alitoa pongezi kubwa sana kwa uamuzi ambao Simba waliufanya, na alionyesha kwamba ni mtu ambaye anaweza akaisaidia Simba kwa hatua kubwa sana. Kwa hiyo mimi kwa Barbara kurejea kama CEO, sidhani kama inaweza ikatokea kwa huko mbeleni, japokuwa kwenye football kuna vitu vingi ambavyo huwa vinatokea, lakini position ambayo amepewa ndani ya klabu ya Simba ni position ya kuwa mjumbe, moja ya sehemu ambayo ni nyeti sana, moja ya sehemu ambayo wanapaswa kuifanyia kazi kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba Simba wanarudi kwenye makali ambao walikuwa nayo kwenye kipindi cha miaka 4 iliyopita.
Okay, kama ambavyo tumeweza kumsikiliza hapo Julius Mtete akiwa anazungumza kuhusiana na swala zima la kurudi kwa Barbara Gonzalez, kwamba wengine wanahisi kwamba ni kama vile amerudi tu, ila nafasi yake ya CEO itarudi baadaye taratibu taratibu. Tumeweza kumsikia Julius Mtete akizungumza zaidi. Tuelekee upande mwingine wa wananchi. Hivi karibuni waliweza kufanya kikao chao, mkutano mkuu pamoja na wanachama wote wa klabu ya Yanga. Lakini kilichoendelea hapo, rais alisema Clement Mzize ni mtu ambaye ni mchezaji ambaye sasa hivi wa thamani kuliko mchezaji yeyote yule mzawa. Ulisikia hapo. Tunaye shabiki Kigeregere akizungumza kuhusiana na mkutano huo, lakini pia akizungumza kuhusiana na ukubwa na thamani ya mchezaji huyo Clement Mzize.
Yes, kwa majina naitwa Anwar Mwita Wambura almaarufu Kigeregere Yanga. Ya, langu jina la ukoo niite Nyambese Mwita Wambura. Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kuwa miongoni mwa wajumbe ambao tulihudhuria mkutano mkuu wa Young Africans. Bwana, katika ajenda zilizokuwepo, moja ya ajenda niliyoipenda kabisa kutoka kwa uongozi wangu wa klabu ya Young Africans, hususan rais wetu wa Young Africa Engineer Hersi Said, ni upande wa ujenzi wa uwanja, swala hili ambalo tulikuwa tunalisubiri kwa muda mrefu, na pia tukapata tamko kutoka serikalini kupitia kwa waziri mwenye dhamana ardhi akisema kwamba baada ya wiki 2 Young Africans tutajipatia hati ya eneo lile ambalo tumeongezewa la uwanja wetu. Hivyo basi tunasubiri kwa hamu baada ya hizo wiki 2 na tushuhudie kuanza mchakato wa ujenzi wa uwanja wetu. Na rais alituambia kwamba pale atajenga na ataweka utaratibu ambao utamruhusu shabiki yeyote mwanachama kuweza kununua kununua tiketi za msimu mzima, ambapo mtu huyu akishanunua kile kiti, akishajimilikisha, unaweka hata jina lako wewe mwenyewe bana, anajua kabisa siti namba fulani ni mtu fulani, na hakuna kitu ambacho nilijisikia raha sana Mheshimiwa Rais Engineer Hersi Said kunitolea mimi kama mfano mbele ya kadamnasi watu wote kama wale, alafu unasikia wewe ndo unatajwa kigeregere. Kwa kweli unajua unapokuwa unatajwa na viongozi, viongozi wanakuwaga na kama karama fulani kukutabiria. Basi nami nasema inshallah, panapo majaliwa Mwenyezi Mungu akijalia, tukaja tukamilisha zoezi la ujenzi na lile yale maneno ambayo rais wetu ameyatusema, basi nami inshallah naomba ikawe hivyo, maana rais akishasema ni kama amekutabiria. Kwa hiyo naamini inshallah basi itakuwa hivyo. Nawapongeza sana upande wa idara ya wanachama na mashabiki ikisimamiwa na mkurugenzi wetu wa Ibra Samuel, hakika amepambana kufikia mkutano wa 2024 25 idadi ya wanachama kuwa elfu jana tunafikia kama elfu kwa watu 600, hasa kutoka kwenye watu 400 mpaka watu 600, wajumbe 600. Kwa kweli ni watu wengi sana. Tunampongeza sana mkurugenzi wetu wa wanachama tawi ya Young Africans Ibrahim Samuel kwa kurahisisha mazingira ya wananchi au wanayanga kujisajili na kuwa wanachama. Kwa kweli hii imekuwa ni sehemu kubwa ya kuiongezea klabu yetu mapato. Kwa hiyo mimi niseme yote yaliyojadiliwa yapokea, tumefurahi. Kwa hiyo tunasubiri utekelezaji. Tumesajiliwa wachezaji, tumeona na viongozi wetu wametuahidi kutetea vikombe ambavyo tunavyo na kupiga hatua mbali zaidi katika mashindano ya kimataifa. Basi sisi kama mashabiki, kazi yetu sisi ni kusapoti kile ambacho kinapangwa na viongozi wetu na kuhakikisha yale ambayo tunayaadhimia basi yanatimia kwa 100% na hata kama ikipungua 90, 80, sio mbaya. Kwa kweli nimefurahi sana klabu yangu kuona pia imeongezea mikataba wachezaji ambao bado tunahitaji kuwatumia. Mfano kama Clement Mzize ni mchezaji ambaye alikuwa anataka kuwa na vilabu vingi sana, lakini mwisho wa siku kutokana na zile fedha ambazo mashabiki huwa tunalipa ada ya wanachama imeongeza nguvu ya kumbakisha Clement Mzize na wa kuleta wachezaji wengine walio bora zaidi kina Boeli, Barakonte, Celestine Ecua, mambo mazuri kabisa. Kwa hiyo mimi na imani tutafanya vizuri msimu huu, na yote kwa yote mashabiki wa Young Africans pamoja na wanachama wa Yanga niwaombe tu tuendelee kuisapoti klabu yetu kwa kujisajili na kuwa wanachama. Tuipende Yanga kwa maneno na matendo, daima mbele nyuma mwiko. Anunui anuno kilino na sababu, bingwa anunui na bingwa ni Young Africans. Asante.
Kama ambavyo tumeweza kumsikiliza Kigeregere kuelezea mkutano jinsi ambavyo ulivyo. Kuanzia sasa hivi Yanga ina thamani ya bilioni 100. Wewe uko na shilingi ngapi? Wanauliza huko. Lakini tutoke hapo tuelekee upande wa Azam FC. Waliweza kumuaga Tuelekea upande wa Azam FC, waliweza kumwaga Sospeter Bajana, mchezaji ambaye alikuwa kwa muda mrefu kweli kweli pale kwenye kikosi cha Azam FC, lakini mapenzi makubwa ambayo yameonyeshwa na klabu hiyo kwenye kumwaga ni yameshangaza kweli kweli wadau wa michezo tofauti tofauti. Tunaye Hashim Ibwe akizungumza ni kwa namna gani Sospeter Bajana alikuwa na thamani sana kwa upande wao.
Kwetu Sospeter Bajana ni nahodha wa heshima, anaondoka anakwenda timu nyingine, lakini kwenye mioyo yetu hata wachezaji, hata nahodha atakayepewa nafasi ya kuwa nahodha anajua kwamba hii timu ina nahodha wa heshima kama ilivyokuwa John Bocco, kama ilivyokuwa kwa manahodha wote waliopita, na yeye Sospeter Bajana anaingia kwenye huo mkumbo. Kwangu mimi binafsi ni shujaa wa Azam FC kwa sababu ni mchezaji pekee ambaye alikuwa amesalia kwenye kikosi kile ambacho kimechukua ubingwa mpaka anaondoka msimu huu, na amerejea ndugu yake Aishi Manula, alirejea Himid Mao akamwambia kwamba nakuja tufanye kazi, lakini bahati mbaya tunachopanga sisi rasmi tulitangaza kwamba klabu imefika makubaliano ya pande zote mbili ya kupishana kwamba Bajana anakwenda njia nyingine na sisi tunakwenda njia nyingine. Naomba tu mashabiki wa mpira wa miguu wasiichukue tofauti na wala wasizungumze kitu chochote ambacho kinakwenda negative na Sospeter Bajana, kwa sababu inatuumiza sisi binafsi. Kwetu sisi ni mchezaji ambaye ana heshima kubwa sana ndani ya Azam FC na ni mchezaji ambaye amechangia kwa kiasi kikubwa sisi kufika hapa tulipo. Kwenye nyakati ngumu tumepita wote, kwenye nyakati za raha tumepita wote, kuanzia akiwa timu ya vijana mpaka ambapo amekuja senior team mpaka anavaa kitambaa cha unahodha. Kwa hiyo kwangu mimi ni mchezaji special, ni rafiki yangu binafsi, kwa timu ni mchezaji special sana sana sana, na wote tumeumia kumuona Sospeter Bajana anaondoka. Mimi namwambia hakuna muda mrefu, nafasi yake Azam FC iko pale pale. Ukweli ni kwamba ni jambo ambalo tunapanga kulifanya. Bahati mbaya sana ni kwamba hivi vitu huwa vinatokea mkiwa hamjajiandaa, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa nadhani pengine tunaweza kufika huku, lakini timu inafanya utaratibu. Ikiwezekana pengine mchezo wetu wa kwanza kabisa ambao tutacheza Chamazi Azam Complex atakuwa anaagwa kwa heshima, au ikishindikana kwamba atakuwa tayari kwenye timu yake, basi tutakapokutana na hiyo timu ambayo anakwenda kucheza, tutaiomba timu yake kwamba angalau kama si kumvisha jezi yetu akagusa walau dakika chache, basi pengine tumwekee guard of honor.
Kabisa. Mm.
Wachezaji wetu wamwekee ngao ya heshima, aingie, tumpe heshima yake vile ambavyo anastahili, na baada ya hapo tuendelee na maisha mengine.
Mm.
This is football. Na hii niitumie pia kuambia wachezaji wa mpira wa miguu nchini kwenye timu zao, ni vyema tukawa na nidhamu ambayo inaifanya siku ukisema napumzika, achilia mbali kuondoka tu, labda pengine mkataba haupo tena, sema tu siku naondoka mimi kwenye timu hii, nastaafu pengine utumishi wangu kwenye mpira wa miguu, basi nakwenda kufanya shughuli nyingine, utuachie hiki ambacho ametuachia sisi Sospeter Bajana, tukukumbuke, tuwe wewe uwe sehemu ya kumbukumbu zetu, tofauti na vile ambavyo wamekuwa wakifanya wachezaji wengine wachache, lakini ambao wanajaribu kuwa kwenye njia zao na hali inakwenda tofauti na vile klabu zao zinavyotarajia.
Mm.
Kwa hiyo tunajaribu kuangalia namna bora ya kumwaga mchezaji wetu, na ni utamaduni wetu, na inshallah akijalia Mwenyezi Mungu penye uzima, sisi tutamuaga vile ambavyo anastahili. Huyu ni shujaa mkubwa sana kwetu.
As staff na wachezaji, kwa sababu tumeishi vizuri kwa miaka mingi, na umefika wakati wangu wa kuondoka, kufungua ukurasa mwingine kwenye maisha yangu.
Wachezaji wanakusikiliza.
Kwa hiyo sina mengi ya kuja kuwaambia zaidi ya kuwatakia kila heri kwenye msimu mpya, na I hope nitafanya vizuri na nitakuwepo kuwa nikiwaangalia kila mechi, kwa sababu hapa ni nyumbani, nimeishi miaka yangu yote hapa, na naondoka nikiwa na furaha. Najivunia kucheza katika klabu hii kwa miaka yangu yote hii na utumishi wangu wote uliotukuka hapa. Nasema kwaherini, na nafikiri Mwenyezi Mungu panapo ajaliwa uhai tutakutana tena na tutaishi kama familia. Niseme asanteni sana na tuendelee kushirikiana na kusalimiana kwa sababu bado ni ndugu, na niwatakie kila la heri kwenye kuanza msimu mpya pia.
Yeah. It's too, too kind.
Yeah, no problem, no problem.
Okay? And I wish you also all the best.
Thank you, coach.
And as you said, it's your team.
Yeah.
You come back when you want.
Yeah.
Okay? We still keep in touch for everything.
No problem. Yeah. Yeah.
But I'm here if you want to help.
I'm here open for you, for everything.
Ah, thank you. Thank you.
Hey, let's go together. Together with Baja.
We need you, Baja.
Let's go.
Azamu! Hey! Azamu! Hey! Ushindi! Lazima! Ushindi! Lazima!
Okay, kama ambavyo tumeweza kumsikiliza Hashim Ibwe, lakini pia kuna cha kujifunza kwa vilabu vingine mbalimbali, hususan kwa hawa watani wa jadi ambao kila siku ni kama vile wana huku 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 kuwekeana taharuki. Okay, tuelekee upande wa Singida Black Stars. Tunafahamu ya kwamba Clatous Chota Chama ameweza kuhamia kule. Wadau wengi wa soka wanashangaa ni kwa nini Clatous huyu Chota Chama amehamia huko, kwani sanamu lake lingejengwa pale pale Msimbazi. Lakini wakumbuke ya kwamba maisha ya football ni mafupi kweli kweli, na hayo ndio maisha ya soka bwana. Je, Chama ataongeza nini kule upande wa Singida Black Stars? Tunaye Julius Mtete akizungumza ubora wa Clatous Chota Chama.
Yes, kwenye ishu ya Clatous Chota Chama ni mchezaji ambaye ana uzoefu mkubwa sana na ligi kuu ya Tanzania bara. Utakumbuka wakati ameingia kwenye klabu ya Simba alifanya mambo makubwa sana, lakini utakumbuka baada ya hapo alienda nje kwenye klabu ya RS Berkane na baadaye alirejea ndani ya klabu ya Simba. Ulikuwa unaona namna gani ambavyo ubora wake uliendelea kuwa juu zaidi, lakini baada ya hapo alienda kwenye klabu ya Yanga ambapo msimu uliopita amecheza hapo. Hakuwa na namba nzuri sana kama ambavyo watu wengi walikuwa wamemzoea huko nyuma, lakini kwa mchezaji ni vitu ambavyo vinatokea. Umuhimu wake kwenye klabu ya Singida, timu yake mpya, nadhani anaenda kuongeza kitu. Kuna sehemu mbili. Kwanza kwenye ligi kuu Tanzania bara, Chama amekuwa ni mchezaji ambaye ana ubunifu mkubwa sana anapokuwa na mpira, lakini pia hata aina yake ya uchezaji hasa kwenye eneo la kiungo imekuwa ni ya kuvutia sana. Utulivu ambao amekuwa nao hasa anapokuwa na mpira, hasa anapokuwa ndani ya box, amekuwa yuko bora sana. Lakini pia ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kuisaidia Singida kwenye eneo la mwisho, eneo ambalo lina washambuliaji ambao ni wazuri zaidi. Unawazungumzia kina Mwako ambao wameingia kutokea nchini Kongo akimaliza kama second top scorer. Lakini pia usisahau huyu Clatous Chota Chama ni mmoja wa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana wa kufunga na kuassist. Kwa hiyo kwa Singida nadhani kwenye ligi wananufaika naye hapo, lakini kwenye michuano ya kimataifa ni mmoja wa wachezaji ambao ana uwezo mkubwa na uzoefu ndani yake. Amecheza akiwa ndani ya klabu ya Simba kwa muda mrefu sana, lakini kwenye klabu ya Yanga, RS Berkane ya pale Morocco. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Singida wanaenda kunufaika kwa kiasi kikubwa sana na mchezaji kama huyu ambaye ana uzoefu mkubwa sana wa muda mrefu.
Okay, ni haya tu ambayo tumeweza kukuandalia siku ya leo kwenye Mdau Kijiweni. Mimi ni Young Spalari Faudi ya Simba, unatazama channel namba 413 ZamaradiTV. Nyuma kamera yupo Ramatos.